Karibu tena mtazamaji wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa siku leo nakuletea story kuhusiana na kapteni wa timu ya taifa ya Cameroon Vincent Aboubakar ambaye hivi karibuni ametoka na maoni ambayo yalikuwa akimuumiza sana baada ya kipindi kirefu sana ambacho alitoka katika timu ya Al Nassr ambapo akitumikia kutoka nchini Saudi Arabia. Sasa anakipiga huko Besiktas JR. Sasa Vincent Aboubakar hivi karibuni ametoka na maoni baada ya timu ambayo anatumikia Cristiano Ronaldo Al Nassr kupoteza mchezo wake dhidi ya Al Hilal ambao ni wasimu sana hapo nchini Saudi Arabia. Sasa Vincent Aboubakar ameandika au yamenukuliwa akisema maneno ambayo yafuatayo, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza lakini nitakuwekea kwa lugha ya Kiswahili pia. I was unbelievable striker at Al Nassr but they kicked me out and signed Cristiano Ronaldo for no reason. Al Nassr will not win league title for the next 10 years. Sasa kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba Vincent Aboubakar amekuwa akilalamika kwamba nilikuwa mshambuliaji hatari pale Al Nassr lakini walinifukuza na kumsajili Cristiano Ronaldo bila sababu. Al Nassr hatashinda taji la ligi kwa miaka 10 ijayo. Hayo ndo maneno ya Vincent Aboubakar ambapo ameandika kauli hiyo ya kuonekana kwamba akilalamika kuhusiana na uamuzi ambao ulifanywa na uongozi wa Al Nassr baada ya kumfuta kazi na kumsajili Cristiano Ronaldo. Na hii yote ilitokana na baada kwamba Vincent Aboubakar alikuwa akivaa jezi nambari 7 ambayo Cristiano Ronaldo ndo namba yake pendwa au ambayo inatambulika brand yake kama vile CR7. Sasa alihitajika kuivua na kumpa Ronaldo, lakini kwake Vincent Aboubakar alikuwa na changamoto, aligomea, na hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya uongozi wa Nassr uweze kusitisha mkataba wake. Unadhani uamuzi ambao ulifanywa na uongozi wa Al Nassr kumfuta kazi Vincent Aboubakar na kumsajili Cristiano Ronaldo labda umewagharimu kwa hivi sasa? Sasa tuachie komenti yako hapo chini, kusubscribe na kulike na kushare na wenzio. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.